Hilali kwanza ni mchezo mgumu kwa sababu watu wanavyochukulia na wanavyofafanua wanachukulia kwamba kwa sababu Al Hilal amepita basi Yanga atapata mteremko. Lakini mimi imani yangu inanituma kwamba sisi tofauti na pointi tatu pengineo hakuna mjadala. Yaani mjadala ili uende vizuri na mahesabu yetu ya vidole ili yaende vizuri, lazima sisi tukachukue pointi tatu kwa Ibenge. Na mimi najua nilishaongea kwa sasa hivi sisi Afrika inaonekana Al Hilal ndio msumbufu wetu sisi Yanga, kwa sababu tumepata nafasi ya kulipa kisasi bado tumeshindwa, na bado ameendelea yeye kuonyesha ubabe wake dhidi ya Yanga Afrika. Kwa mimi naamini hiyo mechi lazima twende kwa tahadhari kubwa, uoga, pressure, kila kitu itakuwa kwetu, lakini naamini kwa wachezaji walivyokuwa bora sasa hivi viwango vimeongezeka chini ya Mjerumani mashine, naamini tutapata matokeo dhidi ya Ibenge.
Kwa hiyo umesema kwamba hesabu zenu za vidole. Kwa hiyo nakubaliana na wale watani zenu, majirani zenu, ndugu zenu wanavyosema kwamba sasa hivi nyinyi mnatembea na calculator.
Yaani unapozungumzia bwana Diki kwenye mashindano ya klabu bingwa, ukifuatilia mashindano ya klabu bingwa na shirikisho, hakuna asiyepiga hesabu za vidole. Isipokuwa kinachofanyika kuna moja jumlisha moja mbili, alafu kuna mwingine 10 jumlisha 3 anapata 13. Hesabu za vidole hapo kwenye yale mashindano mzee. Yaani huwezi ukacheza yale mashindano ya shirikisho na klabu bingwa ukakosa hesabu za vidole. Sio kweli. Hata wao ukiwauliza watakwambia tunahitaji pointi 3. Kocha wao yule msauzi mwenyewe alishasema anahitaji suluhu dhidi ya nani? Bravo. Sio hesabu za vidole hizo. Kwa mimi nataka nikwambie, yani hesabu za vidole kwenye mashindano hayakosekani mzee, mpaka hatua ya mwisho pale unapoona umepita. Mtu kama Ibenge ndio unaweza kusema calculator mfukoni hana, lakini ukimtoa Ibenge tulobakia wote tunatembea na calculator ishi nalo hiyo.